Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Moja kati ya tukio safi ambalo tumelishuhudia usiku wa kuamkia leo ni tukio ambalo tuliona Zuchu alikuwa akitoa shukrani, yani akitoa shukrani kwa mashabiki jinsi walivyompokea. Lakini katika tukio hilo tumeona watu kibao wameweza kuhudhuria katika sherehe hiyo. Moja kati ya watu ambao wameweza kuhudhuria basi ni star wa muziki nchini Tanzania ama CEO wa WCB anayefahamika kama Diamond Platnumz, ambapo yeye ndiye anayemlea mtoto anayefahamika kwa jina la Zuchu, ambapo alikuwa akitoa shukrani zake. Lakini ukiachana hiyo basi tumeona mastaa wengine ambao walijazana pale Mlimani City ni ma ex wa Diamond, yani hapa tukienda kumwongelea Wemasepetu pamoja na Hamisa Mobeto, nao walikuwepo pale katika ukumbi wa Mlimani City, ambapo tuliona watu kibao waliweza kufurika katika hafla hiyo ya Zuchu kutoa shukrani. Lakini moja kati ya vitu ambavyo vimewashangaza watu wengi ni pale Diamond alipoweza kucheza na mwanadada anayefahamika kwa jina la Hamisa Mobeto. Aliweza kukatika naye, ambapo muda huo mwanadada Zuchu alikuwa akiperform nyimbo ya Mauzauza pamoja na mamake stejini, lakini unapoambiwa Hamisa Mobeto aliweza kumwaga uno kali, yani aliweza kumwagia Diamond uno, ambapo tumeona watu wengi sana wameshangaa kwa sababu watu hawa kama waliachana fulani hivi kukazuka sitofahamu, lakini the end of the day tunaona wanacheza kwa mahaba mazito, hii ikionyesha kwamba wao kama wana ukaribu fulani hivi, ambapo Hamisa Mobeto pamoja na Diamond ni wazazi ambao wanamiliki mtoto anaofahamika kwa jina Deadline. Ukiachana hiyo basi tukamwona tena Diamond Platnumz hakuweza kuzificha hisia zake kwa mrembo ama kwa kivutio cha watu Tanzania. Hapa tukienda kumwongelea mtu anaofahamika kwa jina la Wemasepetu, ambapo Diamond pia aliweza kumkumbatia Wema hadharani, na lile kumbatio alilompa ni kama mtu ambaye amemmisi kwa muda mrefu, kwa sababu amemkumbatia na kumshikilia kwa muda kama wa sekunde 20 hivi na kumuongelesha maneno fulani hivi masikioni ambayo hatukuweza kuyanasa. Lakini the end of the day tena tukamwona Mbosso pamoja na Zuchu walikuwa wakiperform nyimbo stejini, lakini unapoambiwa Diamond akaweza kujisogeza karibu katika taa na mwanadada anaofahamika kwa jina la Wemasepetu na kuweza kucheza naye tena hadharani. Hii ni kwa katika hafla hiyo ambapo Diamond yeye hakuhusika na kitu chochote, alikaa tu pembeni na kucheki show inavyoendelea, kwa sababu show ilikuwa imeandaliwa kweli kweli, kwa sababu tumeona ni watu wengi wameweza kuhudhuria katika show hiyo. Moja kati ya watu ambao wameweza kuhudhuria katika show hiyo tumemwona ni watu wakubwa sana hapa Tanzania kama mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paula Makonda. Pia tumeona watu wengine maarufu kama wasanii ambao wanaimba na hapa nchini Tanzania wameweza kuhudhuria kama wakina Jux, pia tumeona kama wakina Gigy Money wameweza kuhudhuria. Kwa hiyo tukio hilo lilikuwa la kusisimua sana kwa upande wa mwanadada Zuchu, ambapo ana muda mchache tu katika industry ya music, yani ana muda wa miezi mitatu, lakini ameweza kuiteka hisia za watu wengi na kukubalika sana nchini, sio kwa watu tu, mpaka kwa Rais John Pombe Magufuli aliweza kuthibitisha na kusema kwamba anasikiaga nyimbo za Zuchu kwenye ma TV. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo tunaona Zuchu ameweza kujizolea umaarufu, na kama inavyoonekana hapa ni moja kati ya vitu ambavyo tumekusogeza mezani na matukio ambayo yaliyojiri, ambapo tulimuona Wemasepetu pamoja na Diamond wakicheza kwa pamoja. So unajua tena Diamond alimkamatia kiuno hivi wakaanza kucheza. Ukiachana hiyo basi tumekumbea tena na kuhusiana na swala la Hamisa Mobeto. Kwa hiyo kwa upande mwingine basi tunaona Diamond Platnumz hana bifu na warembo hao wote ambao wote ameweza kutoka nao kimapenzi, lakini at the end of the day Diamond amethibitisha kwamba ataoa tarehe 2 mwezi wa 10, hatujajua atamuoa nani, lakini ndiyo tarehe ambayo amesema kwamba ataoa. Kwa hiyo the end of the day tutakuja kujua ni nani atakayemuoa, kwa sababu hata kuingia katika hiyo show aliweza kuingia na mrembo anaofahamika kwa jina la Zuchu, kwa sababu aliweza kuenda kwenye red carpet, na tunavyojua kama kawaida mtu kienda kwenye red carpet basi inabidi uende na mpenzi wako. Basi yeye aliweza kuingia na Zuchu, ambapo watu wengi wakajiuliza maswali mengi, je, huyu ndiye bibi sasa hivi anayemilikiwa na Diamond Platnumz? Hapana, majibu yatakuja tu siku ya tarehe 10 mwezi wa pili, kwa sababu tumeweza kujionea matukio mengi katika show ile. Asante kwa kuwa nasi, tunachokusihi tu ni usubscribe na utane notification kwa ajili ya kupokea matukio exclusive katika channel yetu. Asante, bye bye.